Ehe, hiyo pesa ndio shilingi ngapi?
Udugu wangu kama 50,000 hivi. Hasa wewe imagine 50,000, alafu ndo anaokota makopo, anataka kutafuta 200, alafu ile hela mimi kanirudishia.
Udugu.
Yaani yule mkaka ana moyo, yaani ipo siku ile mkaka nitamtafuta.
Ila huyo kaka ana moyo wa peke yake,
Nikwambie nini, lazima nimtafute, akwambie udugu wangu yule.
na angekuwa mwingine asingeirudisha.
Airudishe wapi? Kashaanza kwenda kulea bata taka 50,000.
Na makapangi atupia huko.
Yaani nakwambia, yaani nawaza, yaani hapa nawaza yule kaka si ukaondokea wapi? Ila ipo siku. Ngoja basi nikuache udugu wangu.
Aya, sawa, mi naendelea zangu kumwangalia Amanda, si unajua tena.
Haya.
Sema, ila tunakula nini mke wangu?
Ehe. Yani hapa nina njaa, yani nina njaa kweli, yani hey, yani nina njaa, njaa inaniuma.
Na njaa na nini? Njaa. Pole mke wangu, usiwaze, tutakula leo, tutaenda nani, tutaenda kununua nyama leo.
Eh, unapika wewe? Mimi sipiki.
Upiki nyama?
Ah, sipiki mimi.
Si upo mfanyakazi wetu atakuja kukupikia bado na wewe. Eh,
Yani afadhali, yani mimi siwezi kupika, yani sipiki kabisa.
yupo mfanyakazi wetu atatupikia.
Yani afadhali, yani mimi siwezi kupika, siwezi kufua, siwezi kufanya chochote kile. Yani nishaanza hata nyumbani kwetu kufanyiwa kazi.
Lakini nikwambie kitu, unapenda sana kumwachia mfanyakazi wako wa ndani anamhudumia mme wako.
Bibi nishakwambia mimi siwezi kufanya chochote kile. Kwani mfanyakazi wangu ndani akanifulia, akanioshea vyombo, akanifanyia kila kitu.
Jamani, baby, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Yani
Sikiza nikwambie, mfanyakazi wako ni mfanyakazi ndio, lakini yule pale ana kazi zake za ndani. Kwa mfano kutandika kitanda, usiwe unamwachia anatandika kitanda, kitanda cha mume wako unatandika wewe mwenyewe.
kwani akitandika hicho kitanda, kitanda cha mme wangu.
Huoni kwamba atakuja kufikiria vibaya mwisho wa siku nikuache ulivyokuwa mzuri? Si naogopa kukusaliti wewe na kusahau wewe nakupenda, ndio maana naogopa kukusaliti wewe.
Yani wewe bwana, yani wewe bwana, mambo yako bwana. Sasa hutaki mfanyakazi afanye kazi, atafanya nani hizo kazi?
Sikiliza mke wangu, mfanyakazi kuna kazi zake ambazo tumemwajiri kufanya. Ataosha vyombo, atafua nguo za watoto, lakini kutandika kitanda cha mume wako kweli? Hapana, hapana mke wangu, usifanye hivyo. Kitanda cha mmeo vizuri utandike wewe mke wangu. Ukishatandika wewe hata usingizi nikilala hivi, ah, waga nakuona kwenye usingizi.
Sawa mme wangu, nimekuelewa. Kuanzia leo kitanda natandika mimi mwenyewe, maana wafanyakazi wengine hawa wanakuja huku kujibebisha bebisha, tuchukue waume zetu.
Kweli eh? Kweli eh?
Eh,
Nakupenda, nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana.
nakupenda pia mme wangu.
Twende nyumbani. Mm.
Oa kaka, vipi ndugu yangu?
Kaka, kama kawaida vipi?
Ah, vipi mbona umenyea hivi?
Ah,
Shida nini?
hamna shida yoyote.
Nimekusaka kama nini? Jana nimekuja nyumbani haupo, piga simu yako ndo kama hivyo haipatikani.
Ah, yaani kaka, toka siku ile tulivyoachana tu kule, yani da, yaani sielewi kabisa yani da.
Mimi nisema ndugu yetu kapata na matatizo gani tena huyu?
Ah,
Yaani jana tumehangaika sana. Ah, ngoja nipige mwamba kwanza mwanangu. Ambia hata aje hapa tu. Ah, tulikuwa na mazungumzo na wewe.
mazungumzo gani tena kaka?
Eh, sikia mwanangu, yaani nafika muda mpaka tunakuwa yaani tunajiuliza sana maswali.
Ah, mimi toka siku ile tu nilivyohadisiana kuhusiana na yule demu, mimi nikaona hata hamna haja hata kuja kijiweni sasa.
Ndio shida hiyo.
Sababu
Ah, kaka. Halo, mwanangu njoo. Kwenye pitapita zangu nimekutana na uko wapi? Eh, nimempata ndugu yangu, wewe njoo njoo. Hapo. Vipi lakini?
fresh kaka.
Vipi kaka, nani Yasini huyo?
Eh, ndio kaka Yasini, maana umetuchanganya, umepotea, simu patikani, nyumbani tukija ndo kama hivyo, kufuli muda wote.
Ah, hamna, mi nipo, mi nipo, hiyo changamoto ndio hiyo tu. Yaani toka demu alivyonichanganya tu akili. Ah, yaani basi sijielewi hata kidogo. Yaani naona hata raha ya kuja kijiweni hakuna. Nakuja nina furaha gani? Lakini wenzangu nyinyi mna furaha kama zote. Mnapogusa mnakamata. Mtakapogusa mnakamata.
Ah, kaka.
Ah, vipi kaka?
Fresh.
Fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Nakuaje mwamba?
Poa, vipi Hassan?
Kama kawa.
Shwari.
Ah, fresh.
Mje tukae kwanza wote hapa. Vipi mambo anasemaje?
Unaona nini kimepelea kwenye mkoba wako?
Kakaangu hela. We kaka, we kaka.
Mambo anasema hivyo hivyo tu, tunapeleka mchongo mchongo.
Mbona kinyonge sana sasa hujachangamka
Kawaida tu, kawaida ndugu zangu, si unajua tena toka kipindi kile tulivyoachana pale, nilivyohadithia kuhusiana na yule demu mwanangu, kwanza nilipita sehemu nikapiga kidogo kwanza cha maji ya moto, maji ya baridi, nikajikuta ah,
au sio? Mm. Pombe sio nzuri kaka.
najua sio nzuri, lakini sasa nitafanyaje? Ni kidogo nipunguze stress tu, natosha hata hiyo.
Sasa inakuwaje mwanamke kaka anakupa stress nyingi kiasi?
Mapenzi kaka, mapenzi.
Sasa kwa nini unakubali hisia kaka zinakupeleka kiasi hicho?
Nyumba mnanisema sana au kwa sababu nyinyi mnao.
Ah, haujamaanisha hivyo. Wewe mwenyewe unaona maisha yenyewe yanavyotupiga haya kaka.
Hebu
Wewe badala ya kuwaza maisha sasa hivi unawaza mambo ya mapenzi.
niwaulize nyinyi kunitafuta kote huko mnataka kunipa ushauri gani?
Ushauri ambao tunataka tukupe, punguza stress kaka.
Mimi siwezi kupunguza stress mpaka nimpate yule demu.
Kwani mwanamke ana nini mpaka anakufanya unakuwa hivyo?
Wewe hujamuona, ndio maana nasema hivyo.
Na shauku siku moja nimuone hebu. Kwanza amekushawishi nini yani mpaka inafikia hivyo unafikia hatua kama
Nyie msiwaze wala nini, ila tu pointi yenu kubwa kunitafuta siku zote hizo, kakati kijua na kijua kilipo. Pointi zenu nyinyi ni nini?
hizi? Kweli zetu bana, kubwa sisi kama ndugu zako wa karibu, jamaa, ni kukupa ushauri, sababu tumeona mwendo wako unaoenda huo mwendo sio. Hapa linaweza likakupata jambo, sisi ndugu watu wa karibu wale tukaonekana kwamba.
Ndio. Kwa mfano simu yenyewe upatikani. Nyumbani mtu ukija ni kufuri la tutapita tu ndio hii tumekutana hapa. Yenyewe nashangaa ndugu yetu vipi?
Samahani, mzima lakini. Nilikuwa nataka nikuombe samahani kwa kile kitu ambacho ulichokakifanya siku zile. Kwa kakaangu, yani niliona ile jinsi ambavyo ulivyojitoa na ukanirudishia ile pesa yangu, yani nikakuona mtu mwema kwangu. Nakuomba samahani kaka, ndio maana nimekusimamisha sasa hivi hapa.
Poa, ameshakusamehe. Kuna kingine?
Kingine ninacho kakaangu, yani kwa jinsi vile ulivyokajitoa kama kweli, yani umenisamehe kakaangu, naomba tu hata yani kwanza nikuombe, yani leo umekula?
Chakula.
Samahani basi, ni nakuomba tu shika hata hii hela ndio uende ukanywe soda kakaangu.
Madam, mbona hii hela ndogo sana? Ile niliokota ilikuwa nyingi, sio kama hii. Ningekuwa na shida na hela, ningekuwa nishabeba zile afu nisingekurudishia. Wewe tu baki na hela yako.
Lakini si umesema nisamehe kakaangu au?
Nimekusamehe ndio, lakini sio msamaha wa hela, kwa sababu hiyo inakuwa rushwa. Unaona, mimi sipendi hela za watu. Ningekuwa nataka hela za watu, mimi nisingekurudishia siku ile.
Eh, kakaangu ni shika hii hela kwenye soda, moyo wangu ulizike. Yani kwa jinsi ulivyokajitoa kakaangu, sio leo nikatalia hata hii hela kuna soda au hata kula chakula. Wewe nini, chukua tu hii hela, yani natoa kwa moyo mmoja kakaangu. Shika.
Nimekuja kwako sijakuona, mlango umekuja kufuli tu. Alafu kizingatia simu upatikani. Naona sasa. Basi tukawa na wasiwasi. Mimi jana tunaona na bwana huyu. Ananiambia vipi ya Hasani, Asia Hasani nimemuona.
Ah, yaani mimi yani sasa hivi yani pakikucha tu mbele, pakikucha tu mbele, yani nahakikisha mpaka nimpate. Bado mwenyewe ndio tu kama mara ya mwisho nimekutana naye sikumbuki ni lini, mpaka leo sijamuona.
Yaani hapo ndo nipo kwenye mchakato wa kumtafuta yani mpaka nimpate.
Kaka, labda mimi nitakushauri.
Yaani sikilizeni niwaambie, hamna cha labda cha nini, si nishauri kitu gani? Mimi mpaka nimpate yule demu. Wewe wenyewe demu wewe mjamuona, ndio maana mnasema hivyo. Nyie kama madili yenu nyewe, madili yenu nyewe msinipe, lakini mimi demu mpaka nimpate.
Yeah, maisha. Shida sio hiyo. Shida sasa hivi ukipatwa na matatizo anaangalia hapa nani? Sisi, maana sisi ndo watu wako wa karibu. Maisha yenyewe alishatupiga, unaona maisha yenyewe jinsi ilivyo pauka pauka hapa, maisha yametupiga. Wewe bado ndugu yetu unakaa unaza wanawake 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 wanawake. Ona sasa hivi ulivyokuwa ndugu yetu. Unaona? Hadi mwisho wa siku utapigiwa simu naambiwa oh, ndugu yenu amefariki huku. Unaona? Sisi tunashindwa hata jinsi ya kuelezea.
Kaka, kufa nisikilizeni, nisikilizeni niwaambie ndugu zangu.
Ngoja ngoja ni kwanza. Ngoja kwanza sana. Wewe subiria kwanza.
Ngoja hebu nisubirieni. Nyinyi sielewi mnachokizungumza. Kama kufa kwenye mapenzi, watu wapo wengi wamekufa kwenye mapenzi. Kwa hiyo mimi nitakuwa mmoja wapo. Wewe sikilizeni, nyinyi mnanichanganya, sikilizeni.
Kwa hiyo ngoja. Sikiliza kwanza.
Sikilizeni niwaambie ndugu zangu.
Kwa hiyo huyo mwanamke anakufanya mpaka unataka kutukataa sisi wana.
Ah, sikilizeni, hebu nisikilizeni. Nyinyi mlichokipata kwa ni nini kwanza? Yaani mnazidi kunivuruga kabisa ni kaka zangu ni.
Ah, huyo mwanamke anakufanya mpaka sisi yani unatukataa sisi ndugu zako.
Ndio mwanamke
Wa mtakavyojifikia ndio hivyo mnajitenga bana.
Kwa Hasani
Haya acha.
ndugu, huyu ndugu yetu sasa hivi anaelekea kubaya sana.
kazi ipo.
Ameshafikia hatua kama hii,
Sasa kuja shuka tunaambia ashafariki. Sasa tunamsaidiaje?
apata matatizo sana. Yani hapa cha msingi hapa ni kufanya jambo, tujue tunamsaidiaje ndugu yetu, tunamtoa kwenye matatizo kama haya. Haki hii hatua sio alipofikia kwingine kabisa.
Mwanamke, mapenzi, maisha yenyewe haya kaka, wewe mwenyewe maisha unayaona jinsi yalivyo, maisha magumu haya.
Yaani mwanamke tu anamfanya mpaka anatukataa sisi, anatuona hatuna maana, yani chakuwa vitu vingine kwake.
Mwanamke anatukataa sisi.
Yani anaona tunachomshauri kama vile sio kabisa. Sijui tunafanya nini ndugu yetu, msaidie kwa kweli, tushauriane jambo juu ya hilo.
Wa kaka, ngoja kwanza niingie hivi, maana nitakupigia simu.
Basi poa, haina noma.
Poa kaka, haina shida maana.
Haya.
Asante kwa kutambua wema wangu. Wakati mwingine.
We kaka, wewe huyu kaka sijui ukoje jamani, mtu anapewa hela hivi na bado anakataa. Sasa wewe mimi nimchukulia binadamu aina gani jamani? Mungu wangu, sijawahi kuona kaka kama huyu. Yaani na nitamtafuta. Anakaa anikomesha. Mimi nikomesha namtafuta. Yaani haiwezekani kaka mzuri kama wafu awe na moyo arudishe siku 50,000, 50,000. Na nampa kabisa hii hela yangu yani aipokee kwa moyo mzuri yule kaka hataki. Sasa nimpendaje yule kaka? Yaani kuna vibwana vingine huko na vikataa, mwingine pale kaniomba buku yani nimemkatalia, nampa bado tu ananiletea yani sijui ukoje yule jamani. Ah.
Ah, kuna watoto. Vipi?
Oh, naendelea vizuri.
Endeleaje? Mbona umekaa kinyonge?
Sijui wewe. Amna, si nimebadilika.
Ah, mimi natandika kitanda vizuri mke wangu, umeona? Sasa mfanyakazi wetu wa ndani nikwambia, wewe hawezi kutandika kama wewe, umeona? Mimi napendeza.
Sasa ndo mwambie apike chakula.
Ah, najitahidi sana, hongera.
Asante.
Nimechoka, namwambia nimetoka huko barabarani. Ah, gari lenyewe limeharibika hapa. Si. Eh,
Yaani mume wangu kila siku gari la kwetu na linaharibika, yaani kila siku. Hivi ile gari ulinunua siku gani? Yaani sielewi.
unajua gari zetu nini, hali ya hizi zinakula sana mafuta. Alafu hizi haitaki mwendo mkali.
Tatizo mnanunua magari mabovu, yaani hauangalii magari ya kununua. Ukisikia tu sehemu gari linauzwa, na wewe unaenda unanunua, huulizi wala nini. Wenzio magari wananunua huko madukani, wewe unanunua kwa mtu, lazima likuharibikie kila siku. Mme wangu na wewe
Tutapata hela tutanunua gari. Sijali, sijali.
kila siku ndo hivyo hivyo, na kumbe magari yenyewe unanunua mabovu.
Basi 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 basi.
Na mimi nataka nionekane bana.
Nataka tununue gari gani? Nataka tununue gari gani mwaka huu?
Yaani sijui hali ya
Hali ya si ndio yale ambayo nakula mafuta, tengeneza gari jingine.
labda uuze shamba la babako alia. Hmm.
Nataka tununue gari gani?
Mume wangu jitahidi tu hiyo hiyo hali ya hiyo.
Hali ya hiyo hiyo. Basi tukabadilisha tukachukua dukani badala ya kuchukua kwa mtu.
Eh, inabidi tuchukue dukani.
Basi sawa.